Episode 2 iliisha Amanda akitoboa gari la baba yake ili asiweze kwenda shuleni kwa sababu shule haipendi. Basi episode 3 inaendelea pale ambapo bwana mdogo huyu ajulikane kwa jina la TK alikuwa akimfikiria bidada Amanda. Basi hapa alikuwa anafikiria kuna matukio fulani hivi ambayo amemsaidia, kwa alikuwa anafikiria, of course alikuwa anamuingia sana. Yani alikuwa bwana mdogo kama ameanza kufall in love fulani hivi na yule bidada. Kwa alikuwa anamkumbuka sana, alikuwa hata anaposoma na fly sana akikumbuka matukio kwa sababu alikuwa ameanza kama kumpenda fulani hivi. Yani alikuwa ameanza kumkubali kwa namna moja au nyingine. Upande wa pili ni Amanda sasa yuko ndani. Kwa baada ya kuwa ametoboa gari na kisu, mwisho wa siku baba alichukua hela ya huyu mtoto akatengeneza gari, ndipo tena akampeleka shuleni. Upande wa pili huku ni kwa huyu bwana mdogo TK pamoja na familia yake. Bwana mdogo leo anaonyesha kuwahi sana shuleni ikiwa si kawaida yake, mpaka mama pia mwenyewe alishangaa na akamshukuru Mungu kwa sababu bwana mdogo shule sio vitu vyake kabisa. Yani aliamua kushukuru Mungu kwa yule bwana mdogo kubadilika. Hata alipofika hapa kwa bidada ajulikane kwa jina la Simi, alishangaa sana kumuona huyu bwana mdogo TK amefika eneo hili. Yani alikuwa amewahi kupitiliza, yani ilikuwa si kawaida yake. Hata huyu jamaa yake ambaye alifika eneo hili, of course ni mtu ambaye kwenye group lake, lakini hata yeye pia alishangaa, akamwambia umekuwa wa kwanza kuliko mimi. I can't imagine, yani hawezi kutokea. Dogo anajulikana kwa jina la Tayo. Huyu ni rafiki yake bwana, yeye ukasema wapo kwenye magrupu wote wawili. Basi hapa mwisho wa siku basi alikuwa amekaa hapa akaendelea kumsubiri huyu bidada afike eneo hili, zeni aweze hata kumpokea, lakini wana wakawa wametoka hapa, zeni wakawa wameondoka naye. Mwisho wa siku bidada anaingia shule, lakini kwa siku basi ilikuwa ni muda wa break time. Kwa hiyo wakawa wamepita kama kawaida yao, mzee wa wazee wa dirishani tu bwana. Mwisho wa siku wakawa wametembea, basi jamaa akasema nyewe tangulieni kwanza. Mwisho wa siku jamaa akachomekea, then ni darasani. Basi wakawa anauliza uliza maswali pale, teacher anauliza maswali, then unajibu, then anakuinua. Lakini mwisho wa siku wanaingia kwenye kwalo sasa, wazazi wakisema bwana mdogo of course amekuwa anasumbua sana pale, yani amekuwa hana heshima kabisa. Kwa hiyo akawa anamwambia mke wake, ambaye usijali. Lakini sasa baada ya kuwa amesumbua sana yule mtoto, ameamua kuandika barua kwamba nimeondoka eneo hili kutokana na nyinyi mnanitesa na mtaki kunipa haki yangu kama mtoto. Of course iliwapiga kwenye kichwa kidogo, walikuwa hawaelewi wafanye nini na hawakujua huyu mtoto ameelekea wapi. Mpaka hapo unakuwa mwisho wa episode 3. Let meet in episode 4. Thank you for watching me. Have a good time. Bye.